EM Online TV leo hii kutoka nyanda za juu kusini tumeweza kukutana na msanii ambaye anafanya vizuri sana kutoka nyanda za juu kusini ambaye anafahamika kwa jina la B2K. Ni mnyama sana, ngoma zake zimetamba sana na kiukweli anapeperusha vizuri bendera ya nyanda za juu kusini. Leo hii amekuja kufanya show ambayo tunatarajia itakuwa ni show ya kibabe, show kubwa sana katika ukumbi huu wa Mbena. Tunataka tufahamu mambo machache kutoka kwake. E bwana B2K, karibu sana.
Asante bro, kama kaa.
Fresh fresh ese. Kwanza tukupe pole na safari. Karibu sana Ludewa.
Da, shukrani boss. Tumetoka mbali lakini tumefika hivyo hivyo.
Asante sana. Kwanza ni mara yako ya ngapi kufika Ludewa hii?
Oh, mara yangu ya pili. Nilikujaga mwaka 2017. Kutoka hapo sijawahi kuja tena, ndo nimekuja leo.
Okay, sawa. Tunafurahi sana kufika wilaya ya Ludewa na pia tukupe pongezi sana, unaipeperusha vizuri bendera ya nyanda za juu kusini.
Shukrani sana.
Na pia katika mziki wako tumeona umekuwa na mafanikio makubwa sana. Ningependa tuanzie kwanza katika ile, kuna kipindi niliona ulikuwa ukishiriki katika Wasafi.
Yeah.
Kushiriki katika Wasafi Tumewasha.
Yes, yeah.
Ya, ni hatua kubwa sana. Kwanza tunaomba utupe kidogo experience ya kufanya kazi na Wasafi.
Oh, kwanza nazungumzia Wasafi ni kampuni ambayo kwanza ni kampuni kubwa Afrika. Kwa upande wa management ni management kubwa, na upande wa wasanii basi wana wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri tuseme sasa hivi dunia kiujumla. Ni watu ambao wako serious sana, ni watu ambao wanakwenda na muda, lakini pia ni watu ambao wanafanya vitu vyao kwa mikakati maalum, yani hawakurupuki. Wanafanya kwa mipangilio maalum. Kwa hiyo ukishaona kwanza umekuwa karibu na wale, maana yake tayari ni wewe ni mtu ambaye watu wanakuangalia, wanakutazama. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi na niliitumia vizuri, na wale ni ndugu zangu wana support na naendelea kuishi nao sana.
Asante sana. Unajua baada ya kuona vile upo karibu na Wasafi tulijua labda huenda pengine inaweza ikawa kuna tetesi, labda unaweza kawa labda umetia wino.
Oh, Wasafi ni nyumbani. Mimi nafikiri hilo siwezi kuliongelea sana, lakini niseme tu Wasafi ni moja kati ya kampuni ambazo zinanisupport sana. Kwa hiyo mimi niseme tu nina bahati. Mimi nasapotiwa na Wasafi, nasapotiwa na Kings, nasapotiwa na Free Nation kama unaona. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nina bahati tu, watu wasanii wengi wanapenda kunisupport kwa sababu wanajua nilicho nacho.
Asante sana. Ngoma yako ya Tunaenda Mbali, Tunaendana, ndio ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na imefika sehemu mbali sana.
Tunaendana. Yes.
Unaweza ukatupa siri ya mafanikio ya ngoma hii?
Oh, nafikiri kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu wa Tanzania wameamua kuupokea muziki wangu, kwa sababu muziki wangu sio muziki ambao umetokea kwenye media. Ni muziki ambao umetokea mtaani. Yaani nimeutoa, nimeuweka kwa DJ Mwanga, sijui Beka Boy, watu wamedownload, umekuwa mkubwa mpaka media zimeanza kunitafuta. Kwa hiyo ni muziki ambao haujatokea media, umetokea mtaani. Mimi Tunaendana niliiachia tu like bonus track. Sikutaka kuipush, sikutaka kufanya nini. Lakini nilivyoiachia tu baada ya wiki nikaona mbona kama kila kona nyimbo inapigwa, nikaamua ni shoot. Lakini mimi niliachia kama bonus track. Tuseme niliachia kama nyimbo ambayo mimi sikuitegemea.
Okay, sawa. Ukiachana na Tunaendana, kuna ngoma nyingine ambayo ulikuwa unategemea labda inaweza ikahiti sana zaidi ya hii?
Oh, kwanza unajua si tulivyo, wasanii wote walivyo. Unaweza kuwa una ngoma unaiaminia ukaiachia isifanye vizuri. Lakini kuna ngoma unaweza kuwa unaidharau ukiiachia ndio hiyo inafanyaje? Inaenda mbali. Kwa hiyo niseme tu huenda kuna siku itakuja kutokea kubwa zaidi ya ile, lakini ngoma nzuri zipo. Ndio maana unaona tunaachia zinafanya vizuri kama Uhakika, Mwambie. Unaona tumeachia zinafanyaje? Zinafanya vizuri.
Okay, sawa sawa. Na pia tukizungumzia kwa saizi hivi kwa namna game inavyoenda, watu wengi sana wamehamia kwenye amapiano. Vipi kwa upande wako wewe?
Oh, nafikiri amapiano ni mziki ambao umekuja, umeteka soko, lakini sasa hivi umeanza unakimbia. Mimi ni mwanamuziki lakini pia ni mfanyabiashara wa muziki. Sijui umenielewa. Nikiona kuna muziki ambao unafanya vizuri kwa sasa lazima niufanye ili uniingizie riziki. Sijui umenielewa. Kwa hiyo haukopeki. Yaani mimi nikiona muziki fulani unafanya vizuri, nafanya, japo mimi muziki wangu ambao naupenda R&B, Zuku ni muziki ambao nafanya sana.
Kwa hiyo tutegemee huenda pengine ndani ya mbeleni hapo tunaweza tukasikia goma la mapiano.
Na mapiano inaitwa Hata Iweje Mbona, ina kama mwezi sasa hivi na ina video kabisa.
Okay, sawa sawa, shukrani sana. Na pia kitu kingine ambacho tungependa, unajua kama vijana wengi sana wamekuwa wakiaso, lakini wengi sana wameonekana kama wakidelay, wakilizika na kile unachokipata. Labda nini ambacho unaweza ukahamasisha labda kwa upande mzima wa vijana kuhusiana na kuchangamkia fursa mbalimbali ikiwemo muziki na shughuli nyingine nyingine za kijamii?
Nafikiri kwanza ukijua nafasi yako, you have to fight. Ukijua njia yako ya kupambania katika riziki lako, kama hivi brother umeshajitambua kwamba mimi ni presenter.
You have to fight kupitia fani yako ambayo wewe unaipenda. Unajua hamna kitu raha kama kufanya kile kitu ambacho unakipenda. Sijui umenielewa? Unakuwa unafanya kwa sababu unakipenda kutoka moyoni. Sawa? Mimi wakati naanza nilizalauliwa, nilitukanwa, yaani watu walinikejeli. Sijui umenielewa? Marafiki zangu maniga pake walinizunguka kunisnitch. Sijui umenielewa? Wakati naanza, lakini sasa hivi kila mtu ananipenda. Kila mtu anatamani kuwa karibu na mimi. Maana yake nilipigania ndoto yangu licha ya kuwa nilipata changamoto. Hata sasa hivi bado naendelea kupata changamoto. Sijui umenielewa? Bado changamoto zipo. Mtu yeyote yule, yani wewe una hela, wewe huna hela, wewe una jina, wewe hauna jina, changamoto ziko pale pale. Uangalie jinsi ya kuziescape. Nafikiri pia ukishakuwa unajua kabisa kwamba bana mimi ninataka kufanya kitu fulani, basi unatakiwa kuweka nia, malengo, lakini pia uwekeze capital, lakini pia uwe na nidhamu ya hali ya juu. Kwa sababu ili jamii ikukubali lazima pia uishi na vizuri vizuri na watu, umheshimu kila mtu. Sawa? Utafika mbali.
Asante. Kwa swala zima game ya mziki kwa nyanda za juu kusini tunaonekana kama bado tunafanya vizuri, lakini bado sehemu kubwa nyota yako ndio inang'aa sana na inatupeperushia bendera. Unadhani labda kwa upande wengine wasanii wa kutoka nyanda za juu kusini labda kidogo wanakwama wapi?
Oh, mimi nadhani hapapo wanapokwama, lakini nafikiri muda huwa ndo kitu sahihi sana. Yaani muda ni kitu sahihi sana. Mimi nafikiri sisemi wanakwama, lakini nafikiri muda haujafika. Muda ukifika basi watu watakuwa wengi zaidi na zaidi. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa Njombe, nikaja kuwa mkubwa kusini, sasa hivi Tanzania inanijua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tutegemee kuna mtu mwingine atatamani nyendo zangu, atakuja na atakuwa atafanya kama nilivyofanya mimi. Lakini inatakiwa kupambana, inatakiwa uwe na respect ya kutosha, unatakiwa upambanie sana ndoto zako.
Okay, sawa sawa. Na pia kwa upande mwingine katika nyanda nyingine tumeona kidogo kunakuwa na umoja kati ya wasanii katika kufanya event na vitu vingine. Lakini kwa nyanda za juu kusini ili hapa sijaona sana shows wakiorganize show labda kuzunguka kwa huku nyanda za juu kusini. Labda katika hili unadhani changamoto inaweza ikawa ni nini?
Oh, katika hilo inawezekana. Inawezekana kabisa kuwa na umoja. Sisi wasanii ambao tunapendana, tunawasiliana. Lakini mimi naweza kuwa na mtaji wa kuandalia show, mwingine asiwe nao. Hii pia inatokana na uchache wa support tunayoipata kutoka kwa viongozi wetu. Sijui umenielewa? Unaona Arusha? Arusha mtu akitaka kufanya kitu, akienda kwa diwani anamsupport, akienda kwa mbunge anamsupport, akienda kwa afisa utamaduni anamsupport. Kwa nini msifike mbali? Sijui umenielewa? Lakini leo hii ukienda hapo akamwambia bwana da, mheshimiwa bwana, sisi kama wasanii wa kusini tunataka tufanye hili na hili na hili na hili, na proposal kabisa. Hiyo barua inaweza kujibiwa hata miezi 4, miezi 5. Tayari uko out of time. Hauwezi kufanikiwa. Vinginevyo sasa unatakiwa ufight kama ambavyo mimi nafightingi peke yangu. Sijui umenielewa? Nafika sehemu mtaji si ninao, naandaa show, nafanya nini? Sijui umenielewa? Lakini kwa umoja lazima tunatakiwa tupate uwanja. Sijui tupate ile sound kubwa, tupate stage kubwa. Mshazungumzia milioni 5, milioni 6. Sawa, peke yetu hatuwezi. Sawa, lakini tungepata support kutoka kwa afisa utamaduni, labda tuandikie barua, tuombe sehemu labda watu watusponsor kwenye mabenki, sijui tuseme yani kwenye department tofauti tofauti, kampuni ambazo zinajiweza zitusupport, ingekuwa ni rahisi sana. Sijui umenielewa? Huwezi kumpelekea mtu labda mfano labda tunampelekea labda mtu wa Koka labda barua haina hata muhuri labda wa afisa utamaduni, haina muhuri hata wa DC labda wa RC, nani anakusupport? Sijui umenielewa? Mtu akiona pale barua imekuja ya maombi ya vijana wanataka kufanya hili swala, wameshikamana wanataka kukuza sanaa yetu ya kusini, pana muhuri wa sijui RC, sijui DC, sijui nani. Wana, mbona kama hawa wameunga mkono, kwa nini sisi tusiunge mkono? Utasikia changamoto yenu ni nini? Changamoto yetu sisi bwana, uwanja. Uwanja shilingi ngapi anakodisha? Milioni. Sisi kwenye milioni tutatoa 500,000. Wameshapunguza. Sijui umenielewa? Tutaenda kwenye kampuni nyingine nayo itatoa hivyo hivyo, tutasupport, tutafanya kwa pamoja. Lakini hivi hivi hatuwezi. Kwa sababu huku pia, mfano mimi nilipokuwa naanza muziki, kila mtu anasema, muuni huyo anaenda kufanya muziki sijui ni uuni. Sijui umenielewa? Mtu anaona bora umwambie kuna miti inauzwa kule tukapasue mbao. Lakini sio support vipaji. Sijui umenielewa? Lakini wakati huo huo ikifika wakati wa kampeni anakufuata. Da, bwana nisaidieni tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna muda wenzetu ambao wamefanikiwa huwa wanaona wao ni wa umuhimu wakiwa wanatuhitaji sisi, lakini sisi tukiwa tunawahitaji wao, wanaona sisi sio watu wa umuhimu.
Sawa sawa. Nahisi kwa wahusika litakuwa limewafikia. Na pia kuna kitu kingine nilikuwa napenda nifahamu kidogo. Kuna kipindi fulani hivi tuliona kama upo karibu na Zuchu kidogo. Ya, tulikuwa tunategemea eza mawili kwa kibongo bongo. Eza tujue kwamba kuna ngoma inakuja au kama sio ngoma basi tujue ndo labda.
Hapana, mimi Zuchu ni mwanangu. Tumejuana kitambo sana.
Na mimi nimeanza kumfahamu kabla nyinyi hamjaanza kumfahamu, anaitwa Zuchu, anaitwa Zuhura. Sijui umenielewa, zamani. Kwa hiyo nafikiri ni moja tu ya sehemu tukikutana, maanake tumekutana na wasanii, tutapiga picha, tunafanya nini. Kwa hiyo hakuna mahusiano wala hakuna kitu chochote.
Okay, sawa sawa. Labda na mwisho kabisa tungependa tufahamu labda nini wito wako na hamasa yako labda kwa vijana, ni sababu sehemu kubwa sisi kama vijana inabidi ndio kama taifa linatutegemea.
Yes, kweli.
Labda tulikuwa tunatamani utoe labda neno kwa vijana.
Mimi nafikiri tu ni vijana kujitambua, kujua wewe ni nani kwa muda huu na nafasi gani unataka ufike wapi, lakini pia ufike wapi kwa kitu gani. Sijui umenielewa. Ukijua hivyo maana yake unatakiwa upambanie ndoto yako, iwe kwa yani iwe kwa ubaya au kwa uzuri, pambania ndoto yako. Awe amekusema mtu au hajakusema, awe amekukatisha mtu au hajakukatisha tamaa mtu, pambania ndoto yako mpaka uhakikishe inakuwa. Jijapokuwa unavyoanza kuna watu watakusema vibaya, kuna watu watakusnitch, kuna watu watakutukana, kawaida. Yaani haya ni mambo ya kawaida. Mimi sasa hivi nikikuta mtu ananisema kwanza na fly. Kwa sababu ananikuza niendelee kuwa mkubwa. Kwa sababu kuna watu utakaa utanisema vibaya, kuna watu walikuwa hawamjui B2K. Sijui umeelewa. Ukisema B2K maana ataingia YouTube anifuatilie, tayari ameniongezea viewers, ameniongezea time watching sijui nini, ameniongezea na hela. Kwa hiyo jamani wa Tanzania mniseme, lakini naomba support yenu. Mimi ni msanii. Naomba support yenu. Sina kitu kingine cha kufanya zaidi ya muziki. Naombeni sana support yenu. Nimefurahi kufika Ludewa. Nashukuru. Pia nawashukuru sana. Lakini pia nawashukuru sana EM TV, EM Online TV. Bana, moja kati ya kitu ambacho huwa kinakuza hizi nafasi zetu ni hizi TV ambazo tunakutana nazo sehemu husika. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nawashukuru EMTV. Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu leo na kesho mje muwaoji watu wengi zaidi hata ya mimi. Nawaombea mfike mbali, kwa sababu hii inakuza tasnia ya sanaa kiujumla, itakufikishia habari popote ulipo. Mimi nimesubscribe EMTV. Usisahau kusubscribe, turn on notification kwa wa kwanza kupata matukio kutoka Ludewa EMTV. Bana, sisi ni EMTV, nauma kabisa. Starbit Boy kabisa, sauti ya burudani, mnyama unyamani, Njombe Boy, Makambako icon. Haijalishi unafanya nini, unakosa gani na umefanyaje nyumbani, hivi we uhali gani, unafanya nini na umekosa nini nyumba, mwenzio roho inaumaje, akuishi kwa picha na chati, nikwambie, niambiwa mambo unayofanya, ila sijui jibu gani ni amueti, tunaendana mimi na EMTV. Bana, hii show kwa hisani ya EMTV, na wakubali sana wanangu, shout out sana.
Asante sana.